Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa katika kuitambulisha jumuiya ambayo imeanzishwa hivi karibuni, jumuiya ya walimu wa vyuo vya Qur'an waliopata mafunzo ya ualimu Zanzibar. Jumuiya hii ni ngeni, lakini madhumuni yake hasa ni kuweza kuwakwamua na kutatua baadhi ya changamoto zile zinazotoka baadhi ya walimu. Vile vile jambo hili tumelionea kuwa lilikuwa ni tatizo sugu kwa siku nyingi, lakini hivi sasa tumeamua kuunda jumuiya hii, na jumuiya hii inshallah itakuwa ni chachu ya kutatua baadhi ya matatizo ambayo yanawakabili walimu wote wa madrasa na vyuo pamoja, kwa sababu hali ilikuwa tete sana kupitia wazee tofauti, uelewa wao, baadhi ya wanafunzi, lakini inshallah sasa tumeamua kuungana.
Maneno machache, hasa hasa kiranja mkuu ambaye alilitilia maanani hili swala ni Sheikh Abbas. Akanifuata bwana maalim, ile swala sisi tunataka tuanze, nikamwambia haraka sana anzeni. Kwa hivyo tunashukuru tukalifanyia kazi, na nakumbuka tulikutana Mpendae pale kwenye kikao cha mwanzo kabisa, walau kupata ule uongozi wa muda au tunasema ni uongozi wa mpito, sawa. Katika mchakato ule wa kupatikana uongozi wa mpito niliusimamia mimi pale, tukampata mwenyekiti ambaye ni Sheikh Abbas, lakini pia tukampata makamu mwenyekiti, hebu asimame makamu mwenyekiti, bila shaka mshatambulishwa nadhani, Ukhti Zainab. Tukapata pale katibu wa jumuiya Sheikh Suleiman, sawa, nadhani unamjua Sheikh Suleiman. Sawa, Sheikh Suleiman anakuwa au mshatambulishwa? Mshatambulishana. Lakini pia kuna makatibu hawa manaibu, nikapendekeza kwamba lazima tuwe na makatibu wawili. Huu mmoja tulipendekeza juzi tu, kuwe kuna naibu katibu utawala ambaye ni Ukhti Shuaiba, na pia tuwe na naibu katibu taaluma ambaye ni Sheikh Saleh. Sawa, tuwe na naibu katibu utawala na naibu katibu taaluma. Pia tukisema tuwe na msemaji mkuu wa jumuiya Sheikh Ibrahim ambaye ana msaidizi wake, lakini pia tukasema tuwe na fedha, mshika fedha naye vile vile huu ulikuwa ni uongozi wa sema muda, uongozi wa muda, kwa sababu bila ya kuunda uongozi wa muda haya yote asingesimama, au nadhani angesimama? Asingesimama. Kwa kila kitu lazima kisimamiwe. Na tushukuru hawa viongozi ambao mkutajeni wako active na kikweli wanafanya kazi kwa mashirikiano makubwa na kwa uvumilivu mkubwa sana, mpaka walau tumefika hapa leo kuitana na kutambulishana katika hali hii. Sawa, kwa nawapongeza sana, muendelee katika moyo huo huo. Kazi hizi bila ya kuvumiliana, basi hamwezi kufika mahali. Kuna baadhi ya wakati anajitokeza mwenzenu mmoja anajitolea kuchakarika hapa pale hapa pale, mmefahamu, hasa akiona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon. How are you? With a great deal of kudos and dignity, I'd like to provide my sincere thanks who gave us the power to be here today purposely, knowingly, actionably, meeting together with this an organization so that we can get to know one another. Tunamshukuru Mungu tumekutana leo hapa. Lengo na madhumuni ni kutambulishana, lakini kupeana ABC kuhusiana na hii jumuiya. Nilikuwa na chat kidogo hapa na mtu ambao niliwaalika, niliwaomba waje kwenye kikao, lakini kwa bahati mbaya ndo ananijibu hapa, wananiambia we are busy now, if you could have time till 6 o'clock we will come.
Hawa ni wageni ambao jana toka juzi nilikuwa nao, walitembea pale ofisini kwetu, bahati nzuri nikakutana nao, wanatoka Bosnia. Wageni hawa wapo kama sita hivi, ambao wote ni Waislamu. Kwa hivyo nilifanya nao mazungumzo hawa watu. Katika mazungumzo yangu nikataja hili jambo hili. Kwa hivyo hata nianze kuzungumza, kitakuja baadaye hichi, lakini niseme nimefurahi sana kwa kweli kwanza kukutana na nyinyi tena katika ukumbi huu. Miongoni mwenu tayari wameshamaliza hapa, kuna mkuu wa kwanza, kuna mkuu wa pili, mkuu wa tatu ameshatoka, wapo mkuu wa nne. Yupo mwanafunzi mkuu wa nne hapa, yupo sasa? Hebu anyoshe mkono kama yupo. Ah, okay. Hebu Sheikh Abbas, hebu naomba hizo fikishie, kuna ukhti kule inaitwa ukhti Huwaida zimfike. Na hizo pia. Mpelekee zote hizo ili zisije zikapotea.
Hizi zote.
Kwa hiyo nakushukuruni kwamba tumekutana. Naamini sio sote, lakini at least kila mkupuo kuna mtu. Mkupuo wa mwanzo, hebu mkono juu kama. Okay, that's great. Mkupuo wa pili, mkono juu. Okay, nice. Watatu. Alright. Na wanne. Alhamdulillah. Tumepata ule uwakilishi kutoka kila mkupuo. Sasa mimi nianze kwa kusema hivi. Hili wazo la kuanzisha hii jumuiya ya walimu waliopata mafunzo ya madrasa, wazo hili na natakiwa mwenyekiti pamoja na uongozi muandike historia fupi ya hii jumuiya, ilianza vipi, wazo lilikujaje, liwe kwenye ripoti. Sawa. Lakini nataka niseme wazo hili lilikuja hasa baada ya kumaliza mafunzo ya mkupuo wa mwanzo. Kumaliza yale mafunzo, niliwaambia mimi wanafunzi wangu, ima niliongea hapa hadharani au niliwaita baadhi yenu, lakini almuhimu nilitoa wazo nikasema, mshamaliza kusoma, lakini msitengane, lazima tutengeneze kitu kama jumuiya hivi ambayo itakuunganisha, ambayo bado itatufanya tuwe pamoja. Kuna mambo mengi tunataka kushare sisi. Sijui mnakumbuka au umesahau? Kama mnakumbuka wazo hili.
Na tumeamua kuunda jumuiya hii. Jumuiya hii malengo yake hasa ni kuweza kutatua na kuweza kuwaunganisha walimu wote wa Zanzibar wa vyuoni ili tuweze kukaa pamoja na kushauriana na kufikiria vipi tutaweza kuendeleza mbele dini yetu ya Kiislamu, na vile vile tukuweza kutoa elimu inayostahiki kwa watoto wetu na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo jumuiya hii leo tumeizindua kwa kuitambulisha na vile vile kuutambulisha uongozi wake wa muda mpaka pale ambapo utakapopita rasmi, na baadaye hapo tena uongozi rasmi utakaochaguliwa kama utakuwa ni huu huu au utakuwa ni uongozi mwingine. Ala kuli hali, jumuiya ni mpya na inahitaji sapoti nyingi sana. Sapoti inayohitaji kupitia mtu mmoja mmoja, kupitia serikali, kupitia sehemu mbalimbali, ili iweze kuamka na vile vile iweze kupata nguvu kwa haraka sana na tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hayo machache, inshallah tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na aweze kuidumisha jumuiya hii mpaka pale tutapofikia uhai wetu. Na vile vile jumuiya hii inapata sapoti kubwa kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na mlezi wetu wa jumuiya hii ni Sheikh Idi Hussein Idi maarufu Bwangabwa. Huyu naye mashallah yuko mstari wa mbele katika kuishughulikia jumuiya hii, na vile vile tumemkubali kwamba awe ndiyo mlezi wetu wa jumuiya hii. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie na tufanikishe katika malengo yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.